You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni wiki ijayo Ijumaa tarehe 25 mwezi wa Agosti, msanii Burna Boy ataiachia albamu yake ya saba kwenye maisha yake ya kimuziki, hii ikiwa pia ni albamu yake ya nne kiulimwengu ukiachana na African Giant, Twice as Tall pamoja na Love Damien iliyotoka mwaka 2022. Albamu hii pia inafuatia kwenye rank ya album ambazo zote zimetoka na kufanya makubwa duniani. So itatoka rasmi tarehe 25 na tayari kazi mbili zimekwisha kutoka ikiwemo Big 7, na kwenye siku kadhaa amekwisha kuzipreview kazi tatu ambazo zitapatikana kwenye album hii, ikiwemo hii leo amepreview moja ya single ambayo inaitwa City Boy, na kazi zote ambazo tayari zimekwisha kutoka ama amekwisha kuzipreview zina maadhi mbalimbali ya kimuziki ambayo ni tofauti kabisa na Afrobeat, and moja ya watu maarufu kutokea nchini Nigeria ambao wana nguvu kubwa sana upande wa mitandao ya kijamii hasa upande wa Twitter, na ina kutokana tuna kuwaponda ama kuweka kwenye mstari mastaa mbalimbali wa filamu na hata muziki kwa asilimia kubwa aitwaye Danielea. Amemshauri msanii huyu ya kuwa it's better kwa moment hii asingeruhusu kuiachia albamu yake mpya ya I Told Them, na hii ni kutokana kuwa kadri muda unavyozidi kusonga ni kama upande wa ubora muziki wake unashuka, na kuwa ukimlinganisha Burna Boy wa kazi za kimuziki ambazo alizitoa hapo nyuma zilikuwa ni nzuri sana ukilinganisha na kadri muda unapokwenda na kazi ambazo anaziachia. Kupitia Twitter, Danielea aliandika hivi: Burna Boy inapaswa asitishe kuachia album yake inayofuata I Told Them. Hii album inaweza kufanya vizuri sana, yani pakubwa kutokana na nguvu ambayo ataiweka upande wa promotion, lakini anapaswa pia afahamu ya kuwa tutamjudge kutokana na mapungufu ya ubora wa kazi zake, akimaanisha upande wa quality, na hii ni kutokana na baadhi ya kazi ambazo amekwisha kuziachia hivi karibuni, na kuwa asilimia kubwa mashabiki wanavutiwa na kazi za nyuma za msanii huyo ukilinganisha na hizi za sasa. Hii inaonyesha wazi kuwa ameshindwa kuimprove, yani kujichallenge mwenyewe kwa kila kazi ambayo anaitoa. Kwenye tweet hii imekuwa na reaction mbalimbali, baadhi ya watu wakimpinga na wengine pia, licha kuwa asilimia kubwa watu wana mponda kutokana na kuwa amekuwa akitoa critics bila kuwa positive kwa wasanii wote wakubwa wa Nigeria, lakini baadhi ya watu wameweza kukubaliana naye, na hii ni kutokana na kuwa album zote hizi tatu za hivi karibuni, yani kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2022, hits ambazo zimepatikana kupitia album hizo ni chache, licha ya nyimbo kwa nyingi sana. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.